Nimezaliwa Tanga, nimesomea Tanga, nimekulia hapa hapa. Nimezaliwa 1948. Unaona? Nikaelewa hapa, nikasoma shule ya Msambweni Primary School kwenye miaka ya 59 mpaka 65 nikamaliza shule. Mimi nikapata kazi. Zamani kwa kazi nyingi sana. Nikapata kazi pale Kilimanjaro Blankets. Nikawa ni machine operator kutengeneza mablanketi, bado mdogo tu na miaka yangu 17 hapo. Lakini bahati nzuri nikachaguliwa na aliyekuwa DC zamani wa Tanga, marehemu Isa Mtambo. Mimi nikapelekwa JKT Ruvu, nikawa ni askari kujitolea JKT Ruvu. Operation yangu ilikuwa ni UT operation, na namba nakumbuka mpaka leo, namba yangu ilikuwa 69. Nikafanya pale JKT mwaka mzima. Bahati nzuri, zamani ilikuwa serikali ina utaratibu mzuri, wale walikuwa kwa JKT ndio walikuwa wanapata kazi kwa haraka sana, vijana. Kwa zilikuwa zinakuja kama polisi wanachukua JKT, magereza wanachukua JKT, sijui kuna meli kwa ya ushirika atakawa mabaharia wanachukua JKT kwenda kozi, sijui bwana askari wa National Parks JKT, yani kila kitu JKT, JKT, JKT. Mimi zozote nilizipa mgongo, kulikuwa na kazi naitaka, ilikuwa ni jeshi. Kwa hiyo siku JWTZ wakanichagua, wakati tayari nishafika miaka 18. Kwa hiyo moja kwa moja nikaingia kambi ya Twalipo pale Tanzania Military Academy ambayo ilikuwa Mtoni pale kwa Azizi Ali. Nikapiga kazi pale depu, kwanza depu nikapelekwa Tabora. Wakati nikiwa na Mheshimiwa General Msuguri alikuwa wakati huo ni colonel. Nikawa pale nikafanya kazi pale, kutoka pale nikarudi kozi Dar es Salaam. Nimechukua kozi ya clerical GD ya general duty. Nikafanya pale nikachaguliwa, nikawa niko MT ya transport. Kwa mfanya pale mpaka ilipofikia kwamba sasa kazi ya jeshi nishachoka, nikaondoka bwana.
Mwaka gani ulikuwa?
Naondoka kwa 72. Nikaondoka zangu pale kwenye kazi ile ya jeshi, nikarudi nyumbani, nikaona nifanye kazi gani. Nikaingia Tanga Municipal Council kama fireman. Nikala kozi pale, nikawa fireman mzuri sana, mzima moto. Nikafanya kazi ya zima moto pale, fanya kazi ya zima moto pale mwaka mmoja tu. Unajua zamani kazi zilikuwa nyingi sana.
Ulichagua mwenyewe.
Unachagua unayotaka, sio sasa hivi. Kwa hiyo nikafanya kazi pale, nikatoka. Nikasema hapana, ngoja nitoke nitafute kazi nyingi. Hii lakini ni sehemu nyingine. Nikatoka pale mimi nikapata kazi kipindi hicho kunaitwa Breweries, Tanzania Breweries. Nikawa upande wa security. Nimekaa Tanzania Breweries upande wa security. Nimekaa pale Tanzania Breweries upande wa security pale mwaka wangu mmoja. Mwaka mmoja kupita ule, nikaona pale na upira hapo niondoke sasa. Nikaondoka Tanzania Breweries, nikapata kazi TIC, Tanganyika Industrial Corporation. Nikawa ni fire master, bosi, fire and safety officer.
Okay.
Nikafanya pale nikiwa na kikosi changu cha watu 30 kuilinda ile kampuni ambayo ilikuwa inatengeneza kamba za mkonge, kudu ropes na nini zinapelekwa Ulaya. Nikafanya pale kazi, nikabahatika tena, ndio nipo nikaingia mamlaka ya bandari. Nikafanya kazi tena zimamoto fire tena pale pale.
Okay.
Nimefanya kazi sana zimamoto pale bandari.
Lakini nilifanya kazi kama miaka miwili tu niko mamlaka bandari, ndio sanaa ikazidi kuniingia.
Kipindi hicho ulikuwa tayari unafanya fanya sanaa.
Nilikuwa nafanya sanaa na kundi langu, kwa kiona cha kamba na kundi langu. Sanaa unajua nilianzia mimi nilikuwa miaka 10, 1958. 1958 mimi nafundisha sanaa. Sanaa naijua vizuri sana kuigiza. Kwa hiyo nilipoingia bandarini pale nikawa msanii mzuri, tulikuwa na kundi letu Kiubata pale. Nikafanya, lakini nikaona hapana, hapa Tanga sasa nimechoka napo, ngoja nihame. Nikarudi tena wapi? Dar es Salaam, nikawa DDC Kibisa Ngoma Troupe. Pale ndo nikafanya sasa kuonyesha so umahiri wangu jukwani, ndo nikapata jina la Ukingi. Bwana Ukingi hawezi kufanya kazi huyu, akiigiza lazima ataliza watu tu mchezo wake. Kaitwa King Majuto, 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 ndio jina la Majuto likaingia pale. Yaani kila filamu mimi ni mtu wa kujuta. Nikakaa pale DDC Kibisa, nimefanya kazi pale DDC Kibisa kuanzia mwaka 1982 na 83 mpaka 85 nikaenda Muungano. Nikahamia Muungano. Pahamia Muungano 85 kwenye Muungano Cultural Troupe kwa Chenga. Nikafanya pale tena nikaondoka nikaenda Nairobi. Na kundi langu na vijana wangu wa sarakasi ambao wengi sasa hivi wako Ulaya, mpaka leo wengine hawajarudi, wengine wamefia huko huko. Nikatakiwa tena rudi tena Dar es Salaam, nikarudi tena DDC Kibisa. Nikafanya kazi DDC Kibisa mpaka mwaka 87. Nikapata maradhi pale ya tuberculosis. Yani pata TB, nikawa niko nyumbani. Kwa nilipotoka nyumbani baada ya kutibiwa nilikuwa mzima tu. Nikawa naondoka sa DDC kwa sababu mazingira. Nikaingia Tanzania One Theater Tote. Nikafanya kazi Tote mwaka mmoja, nakumbuka 93 ile mpaka 94.
Kiona marehemu.
Nikawa na marehemu Captain John Komba, Mheshimiwa Komba. Kutoka pale sasa baada ya 94 95 nikaona hapana, ngoja nijitegemee. Nikafungua, nikawa sasa nafungua sanaa ya kujitegemea mpaka hii leo. Sijaajiriwa tena, ni msanii wa kujitegemea. Nikanunua kamera zangu, nafanya kazi zangu. Nimefanya kazi nyingi sana. Kama nimecheza inaweza kufika hata 5,000. Mingi mno, yani mingi sana michezo. Nimetunga sana michezo mingi kupitia kichwa changu na mikono yangu. Kwa hiyo nimefanya kazi hii na manufaa yake nimeona, kwa sababu nilikuwa sina nyumba siku zile. Sanaa ilikuwa bado iko, hela ilipi vizuri. Sanaa ya mkandamizano, kandamizano, fanya kazi, bosi ndo anashiba, wewe kila siku wewe ni mtu wa kupata ugali tu basi, kisha tumboni kwako, mimi msanii. Lakini baadaye sanaa ya kujitegemea ndio nikaweza kufikia mahali pazuri. Nikaweza kujenga nyumba zangu tatu. Kujenga nyumba zangu tatu, nikaweza kuwa na magari matano, haisi 4 na Noah moja kupitia sanaa. Na nikaweza kusomesha watoto wangu mpaka wengine walifika university, walifika form 4, walifika form 4. Waliosema mimi bana, sasa mimi kusoma sitaki tena, nimechoka, nimwambia kazi kwako. Lakini alitaka kusoma, nimwambia soma, pesa ipo. Na mpaka leo bado nasomesha watoto wengine kupitia sanaa.
Okay. Watoto ngapi?
Kuna wanaosoma form 2 kama Bilali bado anasoma form 2. Kuna wanaosoma darasa la 4 wa kike, kuna wengine bado wadogo, nataka kuwapeleka nursery school waingie primary mwakani, vitu kama hivi yani. Sasa hivi nina nyumba zangu hizo tatu, magari yangu mawili niliyauza, bakia matatu, asi 2 na Noah moja, na nina shamba zuri alhamdulillah. Nimejenga msikiti wangu baada ya kutoka hija tu. Kabla sijakwenda hija nikajenga msikiti, nikajenga na madrasa
Wapi huko?
kisehemu moja inaitwa Kiruku, njia ya kuendea Mombasa hii. Kwa hiyo pale ndo na shamba langu zuri tu, zuri sana.
Ah, ndo.
Kila naingia hapo mwandishi akiangalia asema yeye kweli shamba zuri, na wallahi kama ningekuwa nimepata eka zaidi ya hizo ningekuwa mtu mwingine kabisa, lakini nipata sehemu ndogo na hela ilikuwa ndogo. Kwa hiyo nikanunua sehemu ile ndogo tu eka zangu 5, basi pumzika, nasubiri safari ambayo haina upingamizi.
Lazima tuondoke, ni kufa. Kwa hiyo sasa hivi mimi sanaa basi. Nasema kwa kweli sanaa basi. Labda mtu akiniita kuna tangazo, nitamchezea tangazo lake, nikimaliza nitarudi shambani kwangu nimtumikie Mwenyezi Mungu, nimuombe toba, kwa sababu yalitufika ni mengi.
Sawa.
Yalitufika ni tuliwafanya ni mengi, kuna mazuri na mabaya, lakini mabaya ndio mengi yalitawala katika maisha ya ujana. Kwa hiyo tukiwa Mwenyezi Mungu tumuombe toba, kwa sababu amesema kwamba niombeni toba, tutaitikia na nitawasamehe. Sasa ukipuuza kusema kwamba nitapanga siku, nitapanga siku, haijulikani siku gani, lakini kwa sababu nafasi bado ipo, basi mimi niko kule nishafanya toba zangu na nitaendelea kufanya toba. Maana baada ya kutoka haji nimeona kulikuwa na haja ya kurekebisha, nikatazama sanaa nikaona kwamba sanaa haiharibu kitu, lakini sasa sanaa tukutana na mambo mengi magumu. Tunakutana na mabinti, tunafanya nao kazi kwa ukaribu, tunaingia ndani katikati, kunaingia ibilisi, kunaingia shetani, mnaunga urafiki, mnakuwa marafiki, mnafanya mambo ya ajabu ajabu yale yale alokataza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nimeona huko nako pia siko, nibaki kumtumikia Allah kwa kufanya shughuli zangu za shamba.
Okay.